Utaratibu wa bima niliubuni kwa madhumuni ya kuwasaidia viongozi wetu wa mashina. Chama chetu hiki kinaanzia kwenye mashina. Wenyeviti wa mashina kwa mujibu wa katiba yetu ni watu muhimu sana, kwa sababu wenyewe ndio wanaokaa na wanachama. Nguvu ya CCM inatokana na wanachama, si ndio jamani? Na nyie viongozi ndio wenye wanachama kule. Nikaona wenye viti wa mashina wanafanya kazi kubwa ya kuisaidia chama, lakini na wao tunawaangalia kivipi? Kiubinadamu. Nikasema kwa nini nisifikirie kuwatafutia bima za afya wenye viti wetu hawa ambao wako zaidi ya 600, wako 600 na ngapi na mbili, 608 kwenye jimbo zima. Mfumo huu unafanya kazi namna gani? Unafanya kazi kuanzia kwenye dispensary kwa maana ya zahanati kama tulionayo kule Juhudi, au kituo cha afya kama kile cha Kinondoni, Kigogo, Magomeni, Tandale, Kijitonyama. Ukimaliza hospitali hizi kama alivyosema mzee Madenge, hospitali ya juu ni hospitali ya mkoa ambayo ndio Mwananyamala. Ile ni hospitali ya mkoa. Naomba mnisikilize vizuri. Hospitali ya mkoa ina vipimo vyote na kadi hii inapata huduma zote, kumuona daktari, kufanyiwa vipimo pamoja na dawa, kama kuna upasuaji, kama kuna kukaa wodini. Kazi ya kadi hii. Sasa endapo mtu umetembea kokote kule ulipo Tanzania, kadi yetu inafanya kazi. Umesikia jamani? Sio lazima Hananasifu tu, wala sio Kinondoni. Kokote Tanzania kadi hii inafanya kazi. Kuna miongoni mwenu mshapata message kutoka bima, si ndio? Bima tumeshalipia tayari, zimeshahuishwa. Ina maana hata sasa hivi hakuna mtu anapenda kuumwa, lakini ikitokea mtu ameumwa sasa hivi anaweza akaondoka akaenda akapata huduma. Na sasa hivi hapa Kinondoni tumefungua hospitali moja nzuri sana, ina wako vizuri sana. Mtu unaweza ukamua kama una nguvu zako unatembea tu hapa pale alipokuwepo Shishi. Na pale unajua tunajenga wodi moja kubwa ya kulaza wagonjwa pale. Kile kituo cha afya kitakuwa na wodi yani ya watoto, kina mama na wanaume. Hivyo Mwenyezi Mungu akijalia, nafikiri katika kipindi cha miaka miwili au moja unusu ile ikimalizika, mambo pia yatakuwa mazuri zaidi. Hata ni huduma itakuwa imefika karibu zaidi, huna haja ya kwenda hata Mwananyamala. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana kwa kuweza kupata huduma hii. Hii sio huduma ndogo. Hii huduma imewasaidia watu wengi sana kote huko tunakotembea. Watu wameshukuru sana. Na mpaka sasa hivi tumehuisha kata ya Kinondoni, tumehuisha hapa Hananasifu, tumehuisha kata ya Mzimuni na Kigogo. Mmenielewa ndugu zangu? Lakini tunaenda kidogo kidogo kwa sababu pia tuna zoezi la kuwapatia kina mama mitaji midogo midogo, tunaendelea nalo.
Nilivyopata hii bima nimefurahi sana sana sana. Namuombea Mwenyezi Mungu bwana mbunge na kamati yako yote, Mwenyezi Mungu akujalie uhai, uzima, na kila mwenye husda Mwenyezi Mungu atamlaani inshallah.
Nakushukuru sana wallahi, Mwenyezi Mungu ndiye anakujua haki yote. Kwa Mungu anasema hivi, alaisa Allahu biahkamil hakimin. Mimi unaona guu hili, ili guu ili socks nimelivaa limevimba hapa, nimekuja kwa ajili yako tu mpaka hapa.
Wallahi unavuta hapa nilipo, naomba umalize shughuli niondoke nikapumzike. Haki ya Mungu. Hichi kijikadi hicho ulichonipa hichi kwa miaka iliyopita ile kimenisaidia sana pale Mwananyamala na kimenifikisha mbali.
Napenda kutoa shukrani zangu nyingi kwa mheshimiwa mpenzi wetu, mpendwa wetu, ndugu yetu Abbas Tarimba. Ametutendea mambo mengi, hata kama wanadamu hawezi kuyagundua na kuyatambua, lakini Mwenyezi Mungu yeye ameandaa, ameshayaonyesha hayo. Anawatendea wengi walio wanyonge na wale ambao hawana uwezo anawakumbuka. Amewaheshimisha, ametuheshimisha sisi wajumbe wa mashina kutupa kadi ili tuweze kutibiwa kwa wepesi, tuweze kuifanya kazi ya chama kwa wepesi. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumrudishie nini ndugu yetu Tarimba? Mpeni raha, mpeni raha, mpeni raha. Ae, ae, ae. Nani kama Tarimba? Nani kama Tarimba? Nani kama Tarimba? Nani kama Tarimba?